Maarufu Dokta hapa. Hapa kwenye ile tukio mimi ni mwenyekiti wa soko. Na kwa bahati nzuri kwamba sisi tulikuwa na kesi na watu wa CCM. Kesi mpaka sasa hivi na miaka miwili mitatu haijasomwa kwa sababu tulikishakata rufaa kwa alizini ya jaji aliyohukumu kesi. Sasa cha ajabu kwamba hawa mabwana leo wamekuja kuvamia hapa na kuvunja bila sisi kuwa na taarifa. Kama ni hukumu alipewa wao, sijui kama ni mahakama gani ambayo inaitoa hukumu upande mmoja. Na hiyo kesi ilizungumzwa lini? Haipo. Nimemuuliza mwenyekiti wa serikali ya mitaa kabla ya zoezi la uvunjaji hapa. Akanijibu kwamba hata mimi taarifa nimeletewa usiku, sasa sijui na nani. Kama ingelikuwa ya kweli kwa nini afiche kunizungumza? Kwa hiyo inaonekana wamefanya kimagumashi. Unaelewa? Na hiyo sio mara ya kwanza, mara nyingi tu tumeshagombana nao hawa kwa kutaka sehemu hizi wao waimilikishe CCM na wakati CCM sio sehemu zao. Sisi tuna hati hapa na tunamiliki hili sehemu. Wao pale wamepata kiwanja kile kwa shangazi yangu binti Kaenga. Na hiyo shangazi yangu amefoji kwa sababu mwenye sehemu hizi alikuwa rafiki yake. Ni mama mmoja binti Mwinchumu ndio tulionunua sisi sehemu hizi mpaka huku. Unaona? Tumenunua kwake. Na mwanzilisha wa ile soko ni mimi 69. Unaelewa? 69. Kwa hiyo watu kila wakati wanakuwa wanakuja, mimi nawaunganisha kwa bibi mkubwa na yeye anasema utamalizana nao. Nikiwaambia hela wanakitoa nampelekea yule bibi. Kwa sababu na mimi nani nilikuwa mkozi wake wa minazi. Unasikia bwana? Yule bibi tulikuwa hana mtoto. Hana mtoto. Kwa hiyo tumekwenda hivyo. Lakini kiukweli hana mamlaka yeye kuvunja hapa bila kufuata utaratibu wa kimahakama. Kwa sababu kesi bado. Unaelewa? Sasa tunapomjaribu kumuuliza asubuhi hii anaambia bwana mimi naye nimepewa taarifa usiku huu. Umepewa taarifa na nani? Jibu sijalipata. Na wala hajaonyesha udhibitisho wa kusema kwamba bwana hii hapa. Kwa hiyo leo hapa watu wamepata hasara. Mmoja wapo nikiwa mimi, kibanda changu hicho hapa, na familia yangu ilikuwa inakaa hapa, na choo kule, na vitu vyote vimevunjiwa ndani. Wapangaji wangu ndo hawa, vitu vyao vyote hawana taarifa. Kama ingekuwa wamekuwa na taarifa wangejiandaa kuviondoa. Lakini hawakuwa na taarifa. Huyu hapa sehemu mbili za kwangu zimevunjwa. Na hawa hapa pia wapangaji hapa wa ambao wa CCM wa nini wa mafundi pia vitu vyao vimeharibiwa hapa. Wao wenye mafundi seremala kule vitu vyao pia ndani hawakutoa hata kitu kimoja. Kuna makabati ya watu, kuna vifaa vyao vya kazi na kuna vitu vingi tu, mbao zile zote zimeteketezwa na mabwana. Hata haki ya binadamu hawa hawakuwa fair leo. Ni wakatili, wakatili wa hali ya juu. Tena ukatili wa kinyama. Nasikia? Ni ukatili wa kinyama. Huwezi kumvunjia mtu bila kuwa na taarifa, na huwezi kumvunjia mtu bila kufuata utaratibu, na huwezi kumvunjia mtu bila kumwambia kwamba sehemu hizi atoe vitu vyake, ukaharibu na nini. Watu wamevunjiwa wengi tu na serikali. Imewavunjia Kipawa, imewavunjia Jangwani, lakini wanapewa muda. Toeni vitu vyenu, muda fulani ukipita sisi tunakuja tunavunja. Na wao ndio ilivyo mahakama, wakiweka notisi yao pale ya siku fulani mnaopewa, baadaye ile wanaleta nini karipio la mwisho kwamba tunaongeza siku 15, na siku hiyo kama hamkutoa vitu sisi tutakuja kuvunja kwa amri ya mahakama. Kwa hiyo gharama ya uvunjaji mtalipa nyinyi. Huu ndio utaratibu huwa unafanyika hivi. Sasa hilo leo ha? Sasa hilo leo wao wamelipata wapi?
Naitwa Amina Mrisho Saidi.
Na ulipanga ni kitu gani?
Nilikuwa mfanyabiashara wa saluni. Hili tukio limenisikitisha sana kwa sababu nilikuwepo sipo, sijaambulia kitu chochote. Kwa hiyo sasa sijui mnaweza mkatusaidiaje, maana tuna mikopo ya watu. Ili tuweze kufanya biashara ndio tuweze kulipa mikopo ya watu. Sasa hapa tunafanyaje? Na gharama yake mimi vitu vangu vilivyoharibika kama milioni 3. Sijajua hivyo vingine. Kwa haraka haraka ndio hivyo. Kwa hiyo tunaombeni mtuangalie jamani, waandishi wa habari na Mama Samia Suluhu kwa wanawake wote na watoto zao wote.
Kwa jina naitwa Esther Omari Banigwa. Mimi nilikuwa mpangaji wa huyu mzee dokta. Ina maana store yangu nilikuwa nimeweka unga, juisi na maji. Lakini baada ya kuwa hili tukio limetokea, mimi nilikuwa niko nyumbani wala nilikuwa sina taarifa. Kwa hiyo mizigo yangu yote imeharibikia mle, nimepata hasara kubwa. Na huku nikiwa na mikopo, biashara yangu ilikuwa asilimia kubwa ni mikopo ya watu. Kwa hiyo sijui nitailipaje.
Asante. Hapa ni baadhi ya wakazi na wananchi wa eneo hili la Luanga Mabibo, kata ya Mabibo, mtaa huu wa Matokeo.
Mimi naitwa Bwana Morris Banzi, ni mfanyabiashara wa miaka mingi hapa Kwa kweli tukio lilokuwa limetokea leo sio la kiustaarabu, kwa sababu watu wamepoteza mali nyingi mno na hakuna taarifa aina yote walikuwa wametupatia kwamba jamani, kutakuwa na zoezi la uvunjaji siku fulani. Kwa hiyo hili jambo limewaathiri watu wengi kupita kiasi, na sijui kwamba watu waanzie wapi, wafanye nini, waende wapi. Kama kungekuwa na taarifa aina yote mapema, basi watu wangejiandaa hata kuhifadhi mali zao, lakini wamefanya vitu ambapo ni tofauti. Watu miaka yote, kuna taasisi, kuna kila aina ya biashara watu wanafanya hapa, lakini mwisho wa siku wamewafanya kama ni wanyama wanaokaa maeneo haya na kuharibiwa mali zao pasipokuwa na sababu ya aina yote. Kwa kweli ni jambo la kusikitisha, alafu ambapo kila mtu anashangaa afanyaje. Kwa hiyo serikali tunaomba ituangalie. Haya mambo hayastahili kuwafanyiwa wanadamu. Ukitizama hali ya sasa hivi ya maisha, watu wamepoteza mali. Hii ni taasisi, kila mtu anafanya shughuli zake hapa na ni miaka mingi.
Eneo la tukio maarufu kwa Biti Kaenga. Eneo hili palikuwa panapatikana nyumba hapa ya mtu maarufu kabisa anaitwa Dokta, lakini pia kulikuwa na magenge ya muda mrefu ya zaidi ya miaka 30 hapa, lakini wafanyabiashara mbalimbali wadogo walikuwa wakijitafutia riziki zake, na sasa eneo hili limebaki kama jangwa kama unavyoliona. Jana saa 10 za usiku wa manane wananchi hawa na wakazi hawa walivunjiwa eneo hili bila taarifa. Dokta na familia yake hawajui wapi watapata makazi ya kuishi. Kwa sasa wako nje wakihitaji msaada wa serikali na msaada wa Mheshimiwa Rais. Wanasema hawakupewa notes yoyote ya kuwafanya waondoke au watavunjiwa eneo hili. Hali ndivyo ilivyo. Mama, unasemaje? Ulikuwepo wakati tukio linatokea ama umelikuta tu?
Tumekuta greda limeshafika barabarani na tayari wameshaanza kuvunja, basi tukakosa mwelekeo, vitu vyote vimekanyaga kanywagwa, maana hatuna la kufanya. Hatuna kitu hata kimoja tulichokiokoa hapa. Kwa kweli kama sisi wakina mama wajasiriamali wadogo wadogo tumepata pigo ambalo ni kubwa sana ambao hatutaliweza kulisahau. Kwa sababu kwanza tunalea watoto wadogo wadogo hawana wababa. Sisi ndio wababa, sisi ndio wakina mama. Na sisi ndio tunajituma kufanya biashara kama hii ndogo ndogo, kulea watoto, kusomesha watoto. Leo unakuja hapa kwenye tukio ya biashara unakuta vitu vyote vimekanyagwa kanyagwa vyote vyote, hakuna hata kile ambacho tulichokitoa. Kwa kweli tunaomba serikali, mama, kama wewe ni mama, tunakuomba utusaidie wakina mama hapa, tumebaki hatuna la kufanya, maana yake kila kitu kimeharibika, hatuna jinsi. Hapa ndio palikuwa maeneo yetu ya kupatia kila kitu, riziki zetu ilikuwa ni hapa. Lakini cha ajabu wangetupa taarifa kwamba hapa unapofanyia biashara sio eneo lenu, tunaombeni mtoe vitu vyenu. Ina maana sisi tungeweza tukatoa vitu vyetu, tukasalimisha mali zetu, tukaangalia usalama mwingine kwenda kunani kufanyia biashara zetu. Lakini mbaya zaidi ni kwamba tumekutana kila kitu kimeharibiwa. Hivi sisi tunakwenda wapi? Yaani tumefanyia kitendo kama sisi sio wazalendo wa Tanzania. Laiti kama tungekuwa ni wazalendo basi hiki kitu kisingeweza kupatikana, tungeambiwa.
Kwa jina naitwa Jackson Luka Mlaki, ni mkazi wa Kigogo Luanga. Wenyewe husika hawakupewa hata taarifa. Imagine, hebu angalia kwamba kuna watu ambao wana fremu, wamefungua biashara zao, pengine wamechukua mkopo. Kwa kweli hawajafanya vizuri. Mimi ninachokiomba kama serikali na Mama Samia Suluhu hawaangalie hili jambo, halijakaa vizuri, ili kusudi hata wale waliovunjiwa basi wapewe haki zao.